Habari za jioni ndugu zangu, mabibi na mabwana. Siku ya leo nataka nikupe faida ya vitu viwili au vitatu. Kwa dokta naitwa Dokta Mama Kavumo. Mimi ni mama wa bingwa wa tiba asilia au ni mganga wa kienyeji. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kalama hii kwa sababu ameniunganisha na viumbe visivyoonekana, na nashukuru Mwenyezi Mungu naweza kuonana na majini na nikaweza kuambia chochote na wakanisikiliza. Na wao wakanielekeza namna ambayo natakiwa kupita njia gani, na mimi nikifata vile vya kwao basi wao wananisikiliza yale yote naoweza kuelekeza. Ndugu yangu, nataka nikuambie kitu. Kama una shida, ni maskini, utambue Mwenyezi Mungu hajawahi kukuumba maskini. Hakuna binadamu Mwenyezi Mungu aliomuumba maskini, ila wewe mwenyewe hujajua ni njia gani upite ili uweze kutajirika. Sasa siku ya leo nimekuja kukushauri au kukupa kitu ambacho kitakusaidia. Kama unahitaji kuondokana na umaskini, kwanza kuna vitu viwili. Kuna viumbe ambavyo unatakiwa kushirikiana nao. Ni viumbe gani? Unaweza kushirikiana ni viumbe tofauti tofauti. Unaweza kushirikiana na Mfalme Selemani bin Daudi ambaye ni jini, au unaweza kushirikiana na kuna jini anaitwa Bunju bin Unuki. Huyu Bunju bin Unuki ni jini mkubwa sana. Hata ukimsoma kwenye vitabu jini huyu unaweza kumtambua. Unaweza kuondokana na umaskini, fanya vitu viwili au vitatu vifuatavyo. Naomba unisikilize. Siku ya Jumanne ni siku nzuri, watu wanasema ni siku mbaya, lakini ni siku nzuri katika falme za majini. Naomba ufanye vitu vifuatavyo kama unataka kuondokana na umaskini. Siku ya Jumanne, tafuta mishumaa miekundu ipatayo mitatu, chukua nguo nyeupe ama nyekundu, valia vazi kwa siku hiyo, chukua chungu, kama unakijua chungu, chukua chungu, chukua sharubati, chukua tende, chukua halwa. Ukishachukua hivyo vitu, chukua na kitambaa cheupe, chukua hiyo chano, njoo katika bahari. Iwe muda wa saa 2 usiku. Utakapofika katika bahari, vua nguo zako zote, vaa yale mavazi, washa udi au ubani katika bahari, ita omba kwa dhati, na ukiwa umenuia kutoka moyoni kwamba mimi nahitaji kuondokana na umaskini. Hata kama uko mbali na mimi, fanya hivyo. Ukifika baharini, washa mishumaa mekundu mitatu, chukua chano nilichokuelekeza, funika na kitambaa cheupe, valia mavazi meupe, ingia katika bahari. Usiingie kwenye kina kirefu. Jini unapoingia, kwa sababu kashajua dhamira yako ni nini, basi anaweza kukuona. Unapoingia tu katika bahari, piga hodi mara 7. Ukipiga hodi mara 7, huyo jini lazima atakusikia. Majabali yatafunguka, atajua ni nani anayepiga hodi katika hekalu letu. Basi moja kwa moja majini watatoka na watakuuliza unahitaji nini wewe na kutuita sisi. Basi wewe utaweza kuzungumza shida yako na wao watakupa maelekezo, na kuanzia hapo mimi na imani utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema wewe mwenyewe unaweza kuamua kuwa maskini au wewe mwenyewe unaweza kuamua kuwa tajiri, lakini hayo yote sinachokuelekeza sio uchawi, ninachokuelekeza sio ushirikina, ila nakuonyesha ni mbinu gani unaweza kupita ukaweza kupata mafanikio. Majini yameumbwa na Mwenyezi Mungu na sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, bahari pia ni ya Mwenyezi Mungu na kila kitu pia ni cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukipita njia hizo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Salamu alaykum ndugu zangu, niwatakie jioni njema, karibuni sana.